Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mtazamaji wa Umela Media, ligi kuu ya Tanzania bara imezidi kuwa ngumu kweli kweli, hasa katika nafasi ya pili, hali kadhalika kwenye eneo la golikipa bora. Haya ni maeneo mawili ambayo kwa hivi sasa yamekuwa ni magumu, hata eneo la ufungaji bora. Sasa wakati haya maeneo matatu yakiendelea kujadiliwa, bwana Ahmed Ally yeye amekuja kutoa kauli yake ambayo kuna namna imewashtua mashabiki wa Simba Sports kwa hivi sasa, lakini ndio uhalisia wenyewe na inabidi mashabiki hawapate kukubali. Sasa Ahmed Ally amezungumza kwamba vipi inawezekana wakashiriki kombe la shirikisho kwa msimu unaokuja. Bana, jibu ambalo Ahmed Ally amelitoa ni furu shangwe. Ndio hapo mashabiki wa Simba Sports wenyewe wanaona kama inawezekana Ahmed kama ameanza kuwashusha hadhi mapema sana, lakini mwisho wa siku ndio uhalisia wenyewe. Kabla sijakwambia ni kipi ambacho Ahmed Ally amekisema, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kwa hiyo kama po zako Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma, Kenya, popote pale ulipo duniani, basi tambua kwamba mpambanaji mwenzako niko hapa. Sasa Ahmed Ally ametoa ufafanuzi kwamba kipi kitatokea endapo Simba Sports watajikuta wanashiriki kombe la shirikisho badala ya kushiriki klabu bingwa kama ambavyo walikuwa wamezoea. Ahmed Ally ameweka wazi kwamba kwanza kabisa kombe la shirikisho sio kombe baya, na watambue kwamba watu watambue kwamba kwa hivi sasa barani Afrika kombe la shirikisho ni moja kati ya mataji bora kabisa na ni taji la tatu bwana, kwa sababu taji ambalo hivi sasa linaonekana kuwa na fedha kubwa ni African Football League kwa maana ya AFL, lakini vile vile Champions League kwa maana ya kombe la klabu bingwa, lakini vile vile linafuatiwa na Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama Simba Sports watashindwa kupata nafasi ya pili ambayo itawawezesha wao kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika, basi watakuwa tayari kwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho ili kuhakikisha tu kwamba wanajiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya msimu unaokuwa unafuata wa mashindano ya kimataifa. Na nikwambie tu kwamba kitu kisho kama ni kama tu watashindwa kukamata nafasi ya pili ambayo kwa hivi sasa wapo wanakinzana na Azam, ikizingatia kwamba wote wana pointi za kufanana, na watu ukiangalia wamebakiwa na michezo ambayo ni michache, na kama kila mmoja atashinda mchezo wake basi huenda ngoma ikawa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo kama Azam wataipiku Simba, manake Azam wao ndio watakwenda kushiriki michuano ya kimataifa pamoja na Young Africans. Lakini kama Simba atashika nafasi ya tatu, basi watambue kwamba wao watakwenda kushiriki michuano ya kimataifa ni kweli, lakini wajua watakwenda kushiriki upande wa Confederation Cup pamoja na timu ambayo itashika nafasi ya 4, kwa sababu hivi sasa Tanzania inapeleka timu 4 kwenye michuano ya kimataifa. Wewe mtazamaji unaweza kuniambia upo tayari kusikia Simba Sports wanakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho mara baada ya kuwa wameshiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa takriban misimu 5 mfululizo hivi sasa? Niambie kama kwako itakuwa imekaa vipi, inawezekana au hutatamani kabisa hayo mambo yaweze kutokea? Andika kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako utausoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.